Bana, hiyo ni kutoka Vodacom, jambo namna ambavyo limekaa. Bana, tukaangalia unyamani Simba. Bana, Simba inaonekana kama matatizo hayaishi. Hapa katikati baada ya mwekezaji kuongea, upepo kama ulicheza hivi.
Yeah.
Watu wakahisi fresh, lakini baada ya mwekezaji kuongea likaibuka balaa la usajili. Wachezaji wana thank you, wachezaji wanaondoka, Lazimbwe kama likawachanganya watu zaidi, upepo ukayumba tena.
Zaidi ya.
Lakini Ahmed Ally hapo katikati kazungumza sana kwamba bwana, vitu vipo sawa, tunasajili, punguzeni pressure. Jana wanachama wengine wameibuka. So wengine ni kundi lile lile.
Kundi lile lile.
Wale wale wamekuja tena, walitoa muda kwa wao viongozi wajiuzulu upande wa wanachama. Lakini jana wamerudi wanataka wajiuzulu tena, katiba, na vimezungumzwa vitu vingi sana. Hem, tusikie kwa uchache kile ambacho walikizungumza wanachama wa klabu ya Simba kuhusiana na kile ambacho nakiona kutoka kwenye viongozi wao ambao wanawawakilisha kwenye bodi ya wakurugenzi. Huyu ni moja kati ya shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, Dr. Mohamed, akizungumza changamoto ambazo wao wanaziona.
Ana uwezo wa kuchukua ripoti ya mwalimu akawapelekea viongozi wa Yanga ili waitumie kututafuta Simba. Ndio maana jina ya Bara Musa Conte ambao ilikuwa ni moja ya majina ambayo mwalimu Fadlu alisema iwepo ndani ya klabu ya Simba, likavuja upande wa pili, wakatupiga counter attack, wakamsajili mchezaji. Unaona sesi ya kuwa ilikuwa mchezaji ambaye mwalimu anamtaka, kwa sababu ndani ya Simba tuna Yanga wengi, sio Yanga wengi, tena tuna Yanga wengi mapapa wako pale Simba. Ndani ya uongozi wa Simba tuna Yanga wengi, tumeshtuka. Mangungu basi. Sio nzuri. Tuache. Tushapo mara inatoka. Unaona? Yeye ripoti anaipataje? Kila mpango ambao Simba tunapanga kwa ajili ya Yanga haufanikiwi. Jiulizeni. Maana kuna watu wako kwenye bodi kazi yao kutoboa mtungi. Tumesema imetosha. Hii klabu sio klabu ya Mangungu, sio klabu ya wajumbe wa bodi na sio klabu ya mtu. Ni klabu ya wanachama ambao ina interest kubwa na wananchi wa Tanzania, wa Jamhuri ya Tanzania. Huyu leo hii Mangungu wanatukataa sisi na kutuambia sisi wanachama, sisi sio mashabiki, maana yake nini? Atupe hiyo certificate ya ithibati ambayo inaonyesha yeye ni mmiliki wa klabu ya Simba. Hii klabu ya Simba hamiliki yeye, kama anamiliki Mangungu atuonyeshe hicho cheti cha kumiliki klabu hii. Kwa hiyo anajifanya kwamba kila ikosoa uongozi sio mtu wa Simba. Sisi tumependa Simba kabla yake. Kwa hiyo tunamwambia kwamba tunashukuru Mohamed Dewji Mo kwa maamuzi makubwa anayofanya. Kwanza usajili unafanya chini ya yeye. Wana Simba watulie. Usajili ni mkubwa sana Mohamed Dewji Mo anafanya. Na kwa taarifa ambayo mimi ninayo, ameweka zaidi ya bilioni 12 kwenye usajili. Zaidi ya bilioni 12. Unaona mchezaji kama Jonathan Sowah tayari tumesali Simba. Sasa hivi tunafukuzia saini ya Faisal, bilioni 2 zimewekwa kwa ajili ya Faisal. Mchezaji kama Alassane Kante ametua Simba. Hamdi Dawo katua Simba. Hizo ni pesa za Mohamed Dewji. Sasa hivi Mangungu na wajumbe wake wa bodi mle ndani unaambiwa wamenuna karibia wote, wataka kupigana. Kwa sababu ndio wakati wako kupiga hela huyu. Tunajua. Ndio wakati wako kupiga hela. Sasa hivi kivuta kupiga hela mwaka huu kimeisha. Kazi yao kununua viwanja na magari makali. Kila uchaguzi wao kubadilisha magari. Kila usajili kazi yao kubadilisha magari, majumba makali. Sasa Mohamed Dewji Mo ameshtuka. Ni kwa sababu ya kelele zetu hizi. Wanasimba mtuunge mkono. Uongozi huu ulio madarakani sisi hautufai kabisa. Na sisi kama wanachama tulioko mbele hapa, kila mmoja atazungumza peke yake, atazungumza namna gani ambavyo tumeazimia nini cha kufanya. Na mwisho wa siku tutatoa summary way forward baada hapa. Ya kwanza ilikuwa ni kumpa siku 7 ajiuzuru kwa hiari, imeshindikana. Yeye na uongozi wake maana amekaidi, ametuona sisi hatufai. Yaani hao si mafara tu, ndio maana yake hao ni mabwege tu. Unaelewa? Sisi mabwege na sisi mapimbi sisi. Basi sisi mapimbi tutaona. Tunataka akae pembeni na bodi yake kwa sababu hawezi kuiongoza Simba. Kwa hiyo wana Simba watulie. Klabu ya Simba inakwenda kufanyia reform kubwa pamoja na reform ya katiba hii.
Bana, hao ni mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wakiwa wanazungumza, lakini yalizungumzwa mambo mengi sana ikiwemo ukusanyaji wa fedha za wanachama mkoa wa Dar es Salaam, zile za matawi. Tuhuma jana zimetoka nyingi sana. Mambo yalikuwa mengi, yamezungumzwa vitu vingi sana, lakini kubwa hapo linazungumzwa jambo la usaliti, kwa maana siri zinavujishwa, lakini pia linazungumzwa eneo la kwenye usajili, pesa, yani Shabiki kafika eneo mpaka wanaangalia mali za viongozi wao kwamba wanabadilisha magari tu. Unaweza kuona namna ambavyo jambo lilivyokuwa serious. Nsajigwa, kwa hiki ambacho tunakiona kwa upande wa mashabiki wa Simba imekuwa ni mwendelezo.
Yeah.
Na wao mtu ambao wamekuwa wanamshambulia moja kwa moja ni mwenyekiti. Na status ya Mangungu, kwa sababu alishakuwa kiongozi ambaye ni mwakilishi wa wananchi, alishakuwa mbunge huyu, si ndio?
Kabisa.
Ana status yake, pia ni mwenyekiti wa moja kati ya klabu kubwa nchini Simba. Lakini namna ambavyo watu wanamuaddress kama kwenye vitu kama hivi, unaona kuna eneo wanamuattack, yani wanamshambulia binafsi mpaka unajiuliza heshima ya mwenyekiti iko wapi? Inawezekana mwenyekiti wamemzoea sana, au hiki ambacho kinatokea au wanayopitia Simba, mwenyekiti ni tatizo kwa kiwango hiki.
Yeah, kwanza kwenye swali la tatizo, Mangungu sio tatizo Simba. Yeah, sio tatizo kwa maoni yangu mimi. Na hata hao ambao wanapiga kelele na wenyewe pia wanaelewa kwamba sio tatizo. Ndio maana miaka kadhaa nyuma wao wenyewe ndio walimchagua. Wao ndio walimpigia kura na akapita. Wao wenyewe.
Kaka, sema usiseme hivyo.
Hawa ni wao walimpigia kura.
Au unakumbuka uchaguzi wa Simba Nsajigwa?
Sasa hao ni mengine, lakini
Ni kula za saa 8 usiku. Matokeo yalitangazwa saa 8 usiku.
Sio asubuhi.
Asubuhi.
Uchaguzi wa mwisho huu Mangungu anaingia madarakani.
Kura zilikuwa nyingi.
Kula zoezi liliisha mchana, kula zikatangazwa kesho.
Hivyo Nsajigwa, uchaguzi wa Simba wa viongozi uwe kama wa nchi, kwamba yani
Kura zilikuwa nyingi.
Maana zoezi liliisha mchana,
wanachama kadhaa, wanachama wafiki hata 200,000
zoezi liliisha mchana, matokeo yakatangazwa kesho.
kesho yake asubuhi.
Si ratiba tu tunaamua tutangaza ngapi,
Ratiba.
Ratiba ilikuwa usiku.
tunapangiana hadi muda wa kutangaza jamani.
Anwar nasemaje, Mangungu ni mwenyekiti lakini kwenye kuchaguliwa kwake ndio maana tumejaribu kukumbusha ilikuwa si mchezo.
Na akachaguliwa. Sawa, lakini alichaguliwa.
Of course ni mwenyekiti wa kuchaguliwa ya.
Ipo hivyo na itabaki kuwa hivyo. Na hawezi tu yani leo amke tu kwa kikundi cha watu wachache, anaweza kama ujuzu, lakini sio kwa sababu ya kikundi cha watu wachache ambao wameamua kwa sababu zao, wewe kaa chini, si utoke, atoke, hapana.
Ajiuzuru.
Nikiwa hivyo basi tutakuwa hatuna viongozi, kwa sababu naamini matatizo kama haya huwa yanatokea kila wakati. Kwa hiyo kitokeo umesema kidogo kae pembeni, kutakuwa hakuna viongozi. Kwa hiyo sio shida kabisa Simba. Na shida ya Simba siku zote mimi nishaisema, shida ya Simba ni Mohamed Dewji, yeye ndio shida. Yaani Simba ikipitia magumu yeye ndio shida, kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi. Yeye hivi sasa ndo ambaye anatoa hizo pesa ambazo hivi karibuni akawa anasema na wadai. Kwa kama hizo pesa zinatoka zinatumika vibaya, maana yeye ndio takiwa kwanza aweze kuulizwa. Sasa ambacho kinatokea hivi sasa, ujue mmoja ya kitu kibaya sana ni pale ambapo unakuwa hutumia akili zako kufanya mambo yako.
Kwa maana nani ambaye atumia akili zake
Kwa maana ya kwamba hawa ambao saizi tunaona wanaita press, wanapiga kelele. Tukirudi nyuma miezi mitatu minne, Mangungu alikuwa ni safi kwao.
wakati wanaenda mpaka finali?
Safi kabisa, usikii chochote. Walikuwa fresh kabisa. Lakini unaweza kujiuliza kimebadilika nini tangu kipindi kile mpaka saizi ambacho Mangungu amekifanya kibaya mpaka wao wamuone ni mbaya, pesa zile nyingi kiasi hicho. Ndio maana nikasema wakati mwingine ukiwa unatumia akili ambayo sio zako, shida ndio hizi.
Kwa akili sio zao, kwa maana ipi? Kwamba wanatumika, wanatumwa au wana miemko? Maana
No, hii sio mihemko. Hii ni nguvu ya ziada ambayo ipo nyuma yao.
kwa maana wanatumika.
Yes. Yeah. Manage ambacho inafanyika hivi sio akili zao. Kuna watu ambao wako nyuma yao ambao wanafanya wanatuma wafanye haya.
Kwa hiyo Nsajigwa naamini hawa mashabiki kwamba kuna watu wanawatumia hawa kumshambulia mwenyekiti.
Sio kuamini tu, mimi nimefanya utafiti wangu na nimegundua hivyo. Ndio maana wao wanadili na Mangungu tu peke yake.
Hatajwi Asha Baraka, hatajwi Isa Masudi.
Hataji mtu yeyote. Wapo na yeye tu kila siku.
Wapo na Mangungu.
Na wanachagua moment wakati timu ikiwa inafanya vizuri wanakaa vizuri, kwa sababu kama issue kwamba huyu mtu ni mbaya, ni mbaya tu siku zote, hata kama timu ikiwa inafanya vizuri. Ni kama unahitaji mabadiliko, ikitokea mambo yamekaa vizuri, hutaki kumwacha mtu, lazima muendelee kupush mtu aondoke. Lakini kwa nini mambo yakikaa vizuri wanakaa kimya? Kwa sababu wanakosa sababu ya msingi ya kuweza kuwaaminisha wanachama wengine. Lakini mambo yakikaa vibaya, kanaibuka kundi kale kale, waangalie zile sura zilizoko pale mbele, huwa hazibadiliki, ni zile zile kila siku, kwamba hawa ndo wanachama Simba sana, yani hawa ndo wanaipenda sana Simba nchi nzima, wao pekee yao ndo wanaumia sana Simba. Ni masomo madogo tu ya kuweza kujua, utagundua kwamba hizi zinafanyika hivi sasa si hali ya kawaida. Kwa hiyo sasa ili kuepusha haya inategemea sana wale ambao wanasikiza, kwa sababu mwisho wa siku ili Mangungu atoke madarakani, maana ndio azimio la wanachama wote, sio kikundi kadogo.
Na umegusa hivyo kwa sababu jana niliona dokta kuna muda alisema kupitia katiba ile sijui kuna wanachama watafanya nini waweze kuondoa. Nakumbuka Mkutano wa mwisho wa waandishi wa habari, kundi hili lakini dokta walivyozungumza, kuna kundi la wazee lilikuja likawa lilimkingia kifua nani
Yeah.
Mangungu.
Mangungu na kumbukumbu nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwa picha ndogo tu hawa mashabiki na wanachama mkoa wa Dar es Salaam kwa nyakati tofauti walionekana
Wanatofautiana.
Yaani kwenye
kutofautiana. Kwa hiyo hii ni movement ya wanachama wote au ndo kama alivyosema Nsajigwa, inaonekana hapa kuna makundi na kila kundi lina upande wake na lina ajenda yake.
Hapa kilichopo sasa hivi ni makundi yaliyopo ndani ya kundi kubwa la wanachama. Yaani wanachama lile ni kundi moja, lakini ndani ya hao wanachama kuna makundi ambayo lipo kundi linalompiga mwekezaji katika hao wanachama, lipo kundi linalompiga mwenyekiti wao Murtaza Mangungu, lakini katika hao wanachama lipo kundi ambalo limeamua kuwa neutral, ambalo halitaki kugombana na yoyote, limeamua kuseto. Halafu lipo kundi ambalo ukiwauliza, ukiwekea mic atakwambia Mangungu ana matatizo, atakwambia pia Mohamed Dewji ana matatizo.
Ana matatizo.
Kwa hiyo kuna hayo makundi manne ndani ya kundi kubwa la wanachama wa Simba. Sasa solution ya haya yote, mimi nimeshasema mara kwa mara, solution ya haya yote ni mkutano mkuu wa wanachama wa Simba.
Hayo
Wakae pale chini wafikie maamuzi ambayo itakuwa ni sauti moja. Yaani bodi ya wakurugenzi ikiitisha mkutano mkuu ipeleke ajenda ya tathmini ya viongozi wao ama tathmini ya uongozi uliopo madarakani.
ya tathmini Lakini labda kama kuna namna, kwa sababu wakanda huo unagusa mkutano mkuu. Je, kuna kiongozi saizi mwenye guts ndani ya Simba ambaye anaweza akaweka ajenda kwenye mkutano mkuu wa kuchambua mwenendo wa viongozi?
Sasa
Yaani unaenda kwenye mkutano mkuu, moja ya ajenda ni wewe kuchambuliwa.
Sasa uzuri ni kwamba
Nsajigwa, tunarejea, tuungane na Anna Margaret Peter. Huyu ni mweka hazina au mhasibu wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam, ambaye jana alitajwa kwenye tuhuma ya kwamba amewekwa na mwenyekiti Murtaza Mangungu na wamekuwa wakikusanya pesa na wanapiga hesabu faraga, yani ni kama wanahujumu wanakula zile pesa.
Dar es Salaam, Yeah.
Maji, mambo vipi?
Poa, niambie.
Shwari, uko poa?
Mimi niko poa.
Kwanza tuseme pole na hongera kwa majukumu, lakini pia pole kwa kilichokukuta jana. Kuna tuhuma ambazo zinakuhusu moja kwa moja ukiwa kama mhasibu wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam, inaonekana ni kama kuna uhujumu mnaofanya kwenye pesa ambazo zinakuwa zinapatikana. Kwanza hili umelisikia, na kama umelisikia umelipokeaje na msimamo wako ni upi kwenye hizi tuhuma ambazo umepewa?
Niseme asante, lakini pia nawashukuru sana rafiki zangu, ndugu zangu ambao wanazidi kunielewa na ambao wananielewa vizuri na ambao wako karibu na mimi. Ukisikiliza kwa mtu ambaye ameweza kumfuatilia huyo mtu aliyezitoa hizo tuhuma, unaweza ukaignore, lakini pia sio vitu vya kuignore. Ule ni udhalilishaji. Unaweza ukawa una chuki zako binafsi na mtu, lakini usifikie kumdhalilisha hivyo. Sijui amemaanisha nini alipozungumza kwamba nimewekwa. Wakati mwenyekiti anateua, alituteua watu watatu, na aliteua kwa maana kwamba hawa watatulidi mpaka sehemu fulani, alafu tutakwenda kwenye uchaguzi. Hakuweka maana ya kwamba kila anayemweka pale amemspecify kwamba eti huyu ni wa kwangu wa muhimu. Hapana. Baada ya kuteua Mheshimiwa Fella kama mwenyekiti na Hassan Mohamed kama katibu, akasema ajenda lazima iwepo, ndio nikateuliwa mimi. Na nadhani waliangalia experience yangu tu kwamba mimi niko kwenye na sales and marketing kwa muda wa miaka 13 sasa, na ndo kazi ambazo nafanya. Wakaona yuko experienced huko, ngoja tumweke, lakini sio kwa sababu eti umeteuliwa, eti kwa sababu mimi nina mahusiano na mwenyekiti kama yeye anavyozungumza. Lakini natamani kwamba atoke hadharani. Yes, amezungumza, ina maana ana uthibitisho, basi auweke hadharani. Mimi sina comment, siongei chochote.
Na Maji, kwenye eneo la nafasi yako imeguswa kwamba katiba haijafuatwa kwa namna ambavyo wewe uliweza kupata hiyo nafasi. Uliteuliwa kwenye mkutano upi kwenye hiyo nafasi?
Mkutano nilioteuliwa mimi ni mkutano wa wajumbe wa bodi pamoja na wenye viti na katibu wa tawi.
Kwa matawi.
Ehe, huo ndo mkutano ambao mwenyekiti anapata mamlaka ya kuteua watu ambao watatulid. Si umenielewa? Sio 100% kwamba hao watu ndio nimewaweka ndio watakuwa permanent. No, kwa sababu pia kuna mchakato wa kuingia kwenye chaguzi hizo za wilaya, za nini, za matawi na nini. Lakini pia Kasuga, hivi unapata wapi ujasiri wa kwenda kuzungumzia maisha personal ya mtu ikiwa huna vielelezo wala vithibitisho? Na haitoshi, unatoka unaenda kupost na picha yake Facebook, sijui Instagram, sijui ni nini. Mimi niseme dhahabu ili ing'ae lazima ipite katika moto.
Moto.
Yeye anahisi ananichafua sana au ananiharibia sana.
Lakini ajue kwamba kuna namna anazidi kuniweka sehemu ambayo si mahali ambapo tunatakiwa kuwepo. Kwa sababu nimwambie tu nitamuita aje athibitishe tuhuma alizoziweka. Yaani kuna vitu naendelea kufuatilia, ila nitamuita Dr.
Aje athibitishe.
Mohamed Hamisi. Ndio maana nimempigia, sijampigia simu, sijamtumia message, ila nitamuita aje athibitishe alivyokuwa anavizungumza jana.
Na Maji, umegusa hapa kwamba kwa miaka 12 umekuwa ukifanya kazi za sales and marketing, na jana wakati tuhuma zinatoka ulitajwa kama ni mtu ambaye huna hata elimu ya form 4 na umepewa kitengo nyeti kama hicho.
Ndio aje alete sasa cheti cha darasa la saba alichokuwa nacho.
Najua kwa wachache mjini wanasema walikuona mwanafunzi wa Zanaki, sasa vipi haukupata cheti au kwamba ulisoma Zanaki sasa haukumaliza elimu yako, na hii sales and marketing ambayo umekuwa unaifanya kwa muda wote imekuwaje? Labda kwenye eneo lako la elimu ambalo linatajwa
Sasa si ndo tumuulize yeye aliamua kuongea hayo akiita press hadharani, na maana ana vithibitisho. Umeelewa?
Yeah.
Mimi sitaki kuweka neno lolote hapo, yeye anatakiwa athibitishe aliloliongea. Sababu kaongea maneno mazito sana. Kumbuke mimi Majini na familia, nina wazazi. Huyo mtu anaenda kunituhumu naye ana familia, ana watoto. Kwa nini ameongea vitu kama hivyo?
Okay.
Ana sababu zake. Asijifanye chizi akajitoa akili kwa kuona kwamba kila anachokiongea watu hawatofuatilia, watu hawatozungumza, hata tunakaa kimya, sio kwamba wapuuzi, wala tukai kimya kuona kwamba kukaa kimya ni jibu la mjinga. Hapana.
Na Maji, Maji, wewe ukiwa kama viongozi wa matawi ya Simba, hapa tulikuwa tunazungumza muda mchache, inaonekana ni kama mna makundi.
Amevuka mipaka.
Kuna ambao hawamtaki mwenyekiti, kuna ambao wanampinga mwekezaji. Ni kweli mmegawanyika kwa ambavyo picha unaiona?
Kasuga, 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 usiusemee moyo wa mtu. Hiyo ni dhana ambayo kila mmoja anadhani hivyo kwamba kuna watu wako kwa Mo Dewji na kuna watu wako kwa Mangungu, lakini sisi tunaamini katika kitu kimoja. Simba sasa hivi ni moja. Kinachosubiri ni kuona timu yao ikifanya usajili, timu yao inarudi vipi nani kiwanjani. Ukiangalia tunaelekea kwenye hii pre-season, wachezaji wanaanza kurudi mmoja mmoja kambini kwa ajili ya vipimo vya afya na kila kitu. Kwa sasa hivi, yani hata atokee mtu atake kututoa kwenye reli ni ngumu. Si umenielewa?
Yes.
Kwa sababu umoja wetu yani sisi tuligawanyika, naweza nikasema hata hapo nyuma kulikuwa kuna makundi, kuna nini, kuna nini.
Kwa hiyo hawa wanatoka wapi sasa Maji ukizungumza hivyo?
Mimi nikuulize, katika wanajua wenyewe, kwa sababu hata katika press yao mimi pale sioni mwanachama mwenye kadi ya wanachama.
Hawa wanatoka wapi?
Huyo Mo kama nao kaitoa wapi kama sio ya utapeli kama alivyozoea?
Kwa hiyo hawa si wanachama. Haya Maji, tukushukuru sana kwa muda wako na pole kwa changamoto, na tukutakie kila la heri kwenye majukumu yako.
Asante.
Bwana, huyo ni Margaret Peter, mhasibu wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam, ambaye jana aliingia kwenye sehemu ya tuhuma za maokoto ya Simba mkoa wa Dar es Salaam kwamba yeye na mwenyekiti walichaguana.
Yeah.
Elimu yenyewe hana, lakini kama ambavyo unasikia ana uzoefu wa mambo ya sales kwa muda wa miaka 12, na of course kwa ambao huwa tunamuona Maji, hizi ndo shughuli zake. Kuna moja kampuni huwa naona anacheza nayo, na nakumbuka kuna tukio liliwahi kutokea Arusha, Maji alikuwa kwenye biashara zake hizi ambazo anazifanya.
Yeah.
Dr. Mo alitaka kumpiga Arusha. Kwa maana nakumbuka kuna kipindi alitaka kupigwa, Maji ndo akamtetea.
Akamtetea. Alimtetea.
Lakini jana akaenda
Ilikuwa ni mechi kama sio FA.
Simba na KMC, ile mechi KMC aliipeleka Arusha, kama mna
Yes, Arusha, yeah.
Ya mwisho.
kumbukumbu nzuri. Kipindi kile Dr. Mohamed watu walikuwa hawamtaki tena. Kwa hiyo kama ambavyo unaona Majina yeye amezua jambo, anauliza au anahoji juu ya uhalali wa wanachama wa hawa watu walioongea jana.
Wa wanachama wale wa na si mara ya kwanza kwa Dr. Mohamed watu wamekuwa kiquestion wanachama wake, yes, kwamba ndiye ni mwanachama halali wa Simba ama si mwanachama halali.
Wanachama wake
Ndio maana hata jana baada ya kuja na ile list ya wanachama 2400 ambao wamepanga kuitisha mkutano mkuu wa dharura kwa mujibu wa katiba ya Simba, akasema, wakaulizwa hao mlioandikisha mna uhakika wote ni wanachama?
wanakataa. Chama
Maanake kuna yule shabiki wa Simba, halafu kuna yule mtu ambaye ana kadi ya Simba japo hajawahi kuilipia, naye anajitem kama mwanachama.
ni mwanachama.
Kwa hiyo hao wengine hawana uhalali wa kuwa wanachama wa Simba.